Wa maabara katika kaunti ya Trans Nzoia wametangaza kuanza mgomo wao rasmi hiyo kesho baada ya mazungumzo ya kutatua mgomo huo kugonga mwamba. Muuguzi mmoja anaaminika kufariki kutokana na virusi vya korona, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Boniface Barasa kutoka maeneo hayo.
Wauguzi hao chini ya mwenyekiti wa muungano wa wauguzi NAN tawi la Trans Nzoia Edward Cheruiyot wamezitaka familia zilizo na wagonjwa katika hospitali za umma kufanya mipangilio ya kuhamishia jamaa zao katika hospitali nyingine.
Trans Nzoia citizens and the government, we are giving you notice that all our workers shall stand with the drone and shall participate in the strike, and tomorrow all services shall be paralyzed. Relatives, kindly look for other facilities which shall be operational outside Trans Nzoia. The managers in healthcare facilities, kindly transfer all the patients who require hospitalization so that they are not disadvantaged when it comes to tomorrow.
Kulingana nao, jitihada za kutoa nafasi ya mazungumzo kufanyika ili kutatua zogo hilo haijazaa matunda. Yona Kutete ni mwenyekiti wa muungano wa wahudumu wa maabara.
We have been calling them for conciliatory meetings. We have been calling them at least for us to be able to talk and agree. But every now and then they have been failing us. So today, as laboratory medical officers, we are no longer going to do anything more in those laboratory. We are not going to test even for COVID-19. We are going to tell our members from tomorrow, that's the 18th, we are no longer going to work.
Miongoni mwa masuala tatu wanayodai ni nyongeza marupurupu hasa kipindi hiki cha janga la korona. Geoffrey Nyongesa ni katibu wa muungano wa maafisa wa kliniki.
All clinical officers, they are getting a risk allowance of 3,000. If we break down this risk allowance it breaks down to 100 shillings per day, which it amounts to even no pay. How can you be covered with 100 shillings per day? Yet the exposure variable is even robust.
Haya yakijiri, katibu wa muungano huo Willy Sifuna ameghadhabikia kutelekezwa kwa matakwa yao, huku akifichua kuwa wamempoteza mmoja wao kupitia virusi vya korona.
We have had our colleagues who have died at a very tender age and nobody's caring. They have just become statistics to this government. They are not talking about how to take care of the families of our colleagues who have left us. Even as we are talking, we have lost one here whom we are burying tomorrow. So what we are saying, our members tomorrow, we all go to bury our sister Faith Nalianya, and there's no reporting on duty.
Ni hatua inayolenga kulemaza utoaji huduma za afya katika hospitali za umma kwenye kaunti hii. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.